Sisi ndio tuliopewa ilani tuliyoinadi, ndio iliyopewa dhamana na wananchi, na katika ilani yetu haikuwepo katiba mpya, yalikuwepo maendeleo. Tuwasubiri wao wakija katika kipindi hiko cha ndoto zao, miaka 100 ijayo, 200, watuletee katiba mpya. Lakini sisi tunafanya kile ambacho Watanzania wametutuma. Samia anafanya kile ambacho ametumwa na Watanzania na ndio anachokitekeleza. Katiba mpya itusubiri sana. Hii katiba mpya hii wanaoitaka wao sijui ikoje, lakini mimi naijua ya zamani ambayo iko mpaka leo, ndio ilomfanya Mbowe aachiwe uhuru. Hii katiba wanaosema yenye mapungufu hii ndio ilomfanya Mbowe leo awe uraiani. Hii katiba mpya ambayo yenye mapungufu hii wanayosema wao ndio naofanya wao Chadema na vyama vingine waweze kutukana, wazungumze vitu vingine, kwa sababu imeweka uhuru wa kuzungumza kwa kila mmoja. Kwa sababu katiba hii tuliyokuwa nayo inakidhi vigezo na masharti na vitu vyote, tumwache mama afanye kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, tuna wajibu wa kumwombea rais wetu, kumlinda kwa nguvu zote, kumtetea na kumpigania. Hawa wengine wasitutoe kwenye reli. Tunaona mabadiliko ndani ya mwaka mmoja nchi yetu inavyosonga. Wakileta kelele zingine tutasitisha, kwa sababu tunawajua na tushawahi kuwapa ili zoezi wakaliharibu. Wasitupeleke kule. Katiba inayopendekezwa ipo, waipiganie ile, tuendelee na mchakato kama wanataka, wasiturudishe kwenye utaratibu. Sasa hivi kuna azma ya kujenga nchi yetu kwa kasi zaidi. 25 itaulizwa CCM, hataulizwa mtu mwingine. Wakati sisi tunajiandaa kuulizwa, tunatekeleza miradi ya maendeleo. Kwa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, ya kwangu yalikuwa ni hayo, na imani nimewakilisha vizuri wajumbe wa mkutano mkuu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Nyinyi ndio mlonipa heshima kwa muda wa miaka 5. Nikasema mkutano mkuu kama tutakuwa hai ujao, nitakuwa na sura mpya wakati mimi naaga, nyie hamtokuwepo. Nikasema leo tupate fursa makususi, kwanza tumpongeze rais wetu kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya na anaendelea kufanya, lakini tupate fursa ya kuonana mara mwisho mwisho tukiwa kwenye nafasi hizi, na tutakiane kila la heri katika nafasi ambazo tunazitarajia. Lakini kampeni bado, kampeni bado. Mwezi wa 4 tunatarajia kuanza uchaguzi. Ukianza uchaguzi mpaka utakapoteuliwa na vikao ndio utaanza kampeni. Sasa hivi nyinyi katika nafasi zenu bado nafasi zenu mnazo. Msiogope kufanya shughuli kwa sababu mtaambiwa eti wakati wa uchaguzi. Mikutano mikuu hii katika mawilaya zenu na sehemu nyingine endeleeni kufanya. Uchaguzi unaendelea na nafasi zenu za uongozi zina mpaka vikao vya uteuzi, atakapoteuliwa ama watakapoteuliwa wengine kugombea, wewe ndio utakuwa ukomo wako umekoma. Mimi na Msuya hapa ndo tutaandaa mkutano mkuu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kuja kupatikana mwingine. Akishapatikana mimi ndio inakuwa basi. Kwa tusiache kumsemea rais wetu katika tawi lako, katika kata yako, katika wilaya yako, katika eneo ambalo unaloishi, eti kwa sababu ya kuogopa uchaguzi.
Na tufahamu hizi nafasi anayetoa ni Mungu. Sisi tumefika hapa si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu. Na ukisema leo unapanga watu huko, una uhakika gani kama utafika siku hii ya uchaguzi? Fanyeni kazi zenu. Fanyeni kazi zenu. Fanyeni kazi zenu. Msihofie shoti. Uongo una muda alafu unapotea wenyewe. Yaani uongo utazungumzwa alafu kuna muda unapotea wenyewe. Usihangaike kujibu, utapoteza muda. Fanya kazi yako. Mwaka huu ni mwaka wa sensa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tuwape ushirikiano watu ambao watakuja kutuhesabu. Tujibu maswali ya watu ambao watatuuliza. Tuwape ushirikiano wa dhati kabisa ili zoezi hili lifanikiwe. Ikifanikiwa sensa Tanzania, imefanikiwa Tanzania. Ikifanikiwa sensa Tanzania, imefanikiwa maendeleo. Tunampa mwanya mkubwa rais wetu wa kujua na kutambua kwamba nchi yangu ninayoiongoza ina idadi ya watu wangapi, maendeleo gani yanahitajika kwa wilaya gani. Tukikwepa kuhesabiwa, tutakula share ambazo sio zetu. Lazima bajeti inayopangwa na serikali kuu na halmashauri zetu zitambue na zijue katika maeneo yao kuna watu wangapi. Tushiriki kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi. Baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.